Tamaa, moyo wake unawaka, anatafuta penzi hadi anajisahau kabisa. Leo kakutana nami.
Bebe Davis. Wewe. Kidogo huko huko.
Oa. Sio poa mwanangu.
Wewe Davis.
Oa, nyanda wane.
Sasa ndo nini hiki? Mchana kuwepo natembea na boxer.
Hivi ushasikia habari za mafuta? Watoto huko washenzi sana mwanangu. Nimekutana na demu kanipeleka sehemu, si unajua yale mambo yetu. Kumbe ni mchezo.
Hivi Davis, mara ngapi simeshakuelezea habari za huu mji? Nimeshakwambia hapa sio Chato. Hapa ni Dar es Salaam. Na nimeshakwambia habari za wanawake, achana nazo. Mbona unapenda sana sketi? Utakuja kuleta balaa.
Si kweli, yani hapa hata sielewi nyanda wane.
Eh? Hivi kia holeja olemani lamani adu. Yaani nana wize hatu. Wandi ako peji wageki. Ngosha kununa abayanda balejingiwa.
Ah, naligwa naye ne naligwa. Maana hapa sielewi yani.
Newe hao tale. Ogobi mavuta.
Uleo mbake. Uleo mbake mwana wana leo mbake. Maguta. Maguta.
Ogobi lwashekebe.
Nyanda wane.
Bebe. Kono mjini n'abayanda balejingiwa. Kojingwa. Ngajwe. Kojingwa.
Asma mdogo wangu.
Abe.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Asante. Na je, vipi kuhusu usalama wangu mimi?
Kuhusu usalama wako usijali, nitakulinda. Na vipi kuhusu mwenzako?
Ah, yule mwenzangu bwana alisafiri. Lakini mzigo wake kashaupata na mimi pia nishaupata, tunashukuru sana.
Hamna shida. Mimi bado nipo hapa maskani, kuna mtu namsubiria mara moja.
Ah, sawa, acha mimi niende basi nyumbani.
Haya, hamna shida. Salimie nyumbani.
Nilipokupa neno Asma ukutetereka, ulisema Mason, ngoja nioneshe uwezo wa msichana shupavu. Sharo Upwiru alikuwa anatuzungusha kama upepo, kila siku mbinu mpya, kila siku longolongo, lakini siku moja Asma ukaingia kimya kimya, tulia kama usiku.
Mambo.
Poa.
Samani. Najua ulikuwa na mambo mengi ya kufanya lakini umesimama umeamua kunisikiliza. Kwa majina anaitwa Davis. Ila wengi wanapenda kuniita Balo Upwiru.
Sharo Upwiru.
Kumbe ndo nakusikia sikiaga.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa nini?
Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Ukipita katikati ya wanaume ni lazima wavutiwe na wewe. Na naomba nisongee sana nikaonekana mwimba taarabu. Mimi nimetokea kukupenda sana na nahitaji kuwa na wewe.
Hata mimi nimeshakupenda, yani nasikia sana maneno yako, yani nikatokea kuvutiwa na wewe, kwa hata mimi nakupenda.
Unataka kuniambia mimi na tuna communication, si ndio?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hapa umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu naelekea nyumbani.
Nyumbani. Sasa unaonaje tukapige mechi sasa hivi?
Wapi sasa, maana mimi naishi kwa mume wangu.
Popote, iwe guest iwe wapi. Mimi nakusikiliza wewe tu, angalia kiwanja kizuri ili tukacheze.
Labda twende kwangu, maana hizo sehemu zingine mimi siwezi kuingia. Lakini kwangu naweza nikaingia maana mume wangu amesafiri.
Poa, haina shida.
Basi poa, tuondoke.
Aisee, na ikisha lazima nichape. Pake pagawe tuondoke zetu.
Masonja on the mic, Sharo Upwiru. Leo nakufunza mbinu, sitaki uharibikie. Mapenzi yana tabu we, ukicheza nayo nayo yanacheza nayo. Neema najuta, aibu imemshika, tamaa imemponza, moyo umemtupa mbali sana. Alishobokea Sharo Upwiru akajisahau vibaya.
Kipwiru mapenzi mpaka nyumbani kwake, akajisahau kama na mume, moyo ukapaga, akafungua milango ya dhambi, akasahau kiapo cha ndoa. Mume anarudi ghafla, fumanizi la hatari, dunia ikamgeuka, akakosa tapa kutokea. Mbinu ikatumika, Sharo kaingia uvunguni kama paka, oh. Akajifanya malaika ametoka uvunguni, eti kaja kusuluhisha kesi ya mapenzi. Neema katetemeka, machozi yakaanza kumtoka, lakini kila mchezo una mwisho. Leo aibu haifichiki tena. Maana nalia, mume kapaki kundi lake, kaondoka kimya kimya, moyo wake umavunjika. Neema kajikuta tena kwa Sharo UPWIRU, akaanza kuishi naye.
Mume wako. Sasa hapo tunafanyaje sasa, inakuwaje? Sasa mbona huko umeniambia mume wako amesafiri, sasa mume wako kivipi?
Nilikuwa sijui kama atakuja saa hizi vipi sasa unanipokea?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi sijui nifanye nini.
Ah, see. Basi fanya haraka, fanya haraka. Hamna, kwani hamna mlango mwingine wa kupitia tofauti na huo?
Mimi yake hapo hapo haraka haraka. Hamna mlango mwingine tutafute na wewe ufanye haraka. Okoa muda basi.
Lakini wewe ungeniambia pale.
Nilikuwa sijui kama anakuja fanya haraka.
Ungeniambia kabisa pale kuwa haiwezekani, mlango hujasafiri.
Fanya haraka, fanya haraka sana nimekosa nimetoa wapi mimi?
Sasa hapa sikuna kubakwa.
Nakuja mlango.
Nenda sasa, hapa sikuna kubakwa da.
Mapenzi mpaka nyumbani kwake, akajisahau kama na mume, moyo ukapaga, akafungua milango ya dhambi, akasahau kiapo cha ndoa. Mume anarudi ghafla, fumanizi la hatari, dunia ikamgeuka, akakosa tapa kutokea.
Hebu mlango huko ndani.
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Hamna, nilikuwa nimetoka kwa mlango mwenyewe huko ndani, nilikuwa nimekaa huko ndani.
Sio kawaida yako. Na hisi ndani kuna mtu.
Hamna mtu yoyote mlango.
Hamna mtu yoyote. Una uhakika?
Na uhakika ndio labda malaika tu labda tu huko mbinguni basi.
Malaika toke uvunguni? Kuna maana gani? Alafu najua mke wangu, unajua unaita masala sana.
Mume wangu sijui kudanganya.
Mnagombana nini nyie?
Nimeona nikamwambia kuna malaika.
Mimi ni malaika, nimetumwa na Mungu kuja kukueleza wewe kuwa unamsumbua msumbua sana mke wako, kila muda unampiga. Huyu ni mwanamke mzuri, ni mwema kwako. Kwa hiyo nataka kuanzia leo umpende, umthamini, umpe kila anachokitaka. Na hizo umenielewa kijana?
Sasa kama malaika mke wangu, hii huyu malaika gani? Na mbona kavaa kanzu kama ya kwangu? Hebu nikojee kwanza.
Masonja on the mic.
Shoga yangu nimekuja hapa nina umbea.
Wewe tena uishi maneno. Ah, umekuja na lipi leo?
Yaani shoga yangu tetesi zinazosambaa hapa mtaani. Alikuwa anatoka na demu wa Mason. Bwana Mason aliposikia simu mpaka ufuta.
Wewe kweli?
Yaani fanya kama unaona shoga yangu.
Nyie mbona ule aishiwi majambo ana shida gani?
Yaani mambo alikuwa moto moto.
Kijasho kitamtoka. Maana ule ni alikuwa atulii.
Ananengeneka yule mkaka. Sijui kama kuna msichana hapa alimwacha bila kumtongoza.
Shoga yangu sasa ndio subiri kupashe. Sasa Mason nakwambia akagombana na mpenzi wake, sasa hivi wameachiana. Kwa hiyo Mason pale jimbo liko wazi.
Maira, Maira, usio unanidanganya.
Sasa mimi kudanganyie nini ti jamani?
Unachoniambia kina uhakika?
Wameachiana sasa hivi, ni Mason jimbo liko wazi mama.
Ah, mimi Maira nakuwa sikweli. Muda mwingine sikuamini wewe. Unaletea vitu ambavyo havina hata uhakika. Sio mimi naenda kule kwa Mason, naenda tena kwenye petipeti, kumbe mtu bado kuna mke wake. Yaani umezipata kabisa details zote.
Shoga yangu changamkia fursa ndio hapo kabla hajapata demu mwingine.
Ai, mie tena. Shoga yangu nakuamini. Nani nakuamini? Najua huwezi niangusha. Kwa hiyo, fanya kama unaona nenda kwa Mrs. Mason.
Mama. Na shoga yangu akikubali hiyo siku ya ndoa. Ha, nataka nifunge mtaa wote.
Shoga yangu kama nakujua utaniletea kabati za milango hiyo. Mlango wa kwanza wa mimi shoga yako, mlango wa pili wa shemeji yako Mason, mlango wa tatu wa mwanetu anayekuja.
Shoga yangu ni humu tu.
Sana chelewa wapi? Yaani penyewe naona kama inachelewa, sijui kama nitafanikiwa Maira, basi nitanisaidia saidia.
Basi poa, acha mimi niende nyumbani kwangu.
Aya, wasalimie, peleka ombe yako huko unapoenda. Mimi najua safari zako hazijaisha.
Haya basi.
Haya, kwa heri.
Tifa nampenda Mason, yeah. Mason najui moyo unavyomdai. Leo ndiyo siku yake, wacha siri ifunguke. Ambi Mason na kufunza mbinu, sitaki uharibikie. Sharo UPWIRU, mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini. Ana tamaa, moyo wake unawaka, kumbe moyo kapagawa, akafungua milango ya damu, akasahau kiapo cha ndoa.
Mume wangu uko ndani.
Kumbe narudi ghafla, fumanizi
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Hamna, nilikuwa nimetoka kwa mtu mwenyewe ndani, kwa nimetoka kuchelewa.
Sio kawaida yako. Na simu ndani kuna mtu.
Hamna mtu yoyote mume wangu.
Hamna mtu yoyote. Una uhakika?
Na uhakika ndio labda malaika tu labda atoke huko uvunguni.
Malaika toka uvunguni? Kuna maana gani? Alafu najua mke wangu, unajua unaita masala sana.
Mume wangu sijui kudanganya.
Mnagombana nini nyie?
Mume wangu, nikwambia kuna malaika.
Mimi ni malaika, nilitumwa na Mungu kuja kukueleza wewe kuwa unamsumbua msumbua sana mke wako, kila muda unampiga. Huyu ni mwanamke mzuri, ni mwema kwako. Kwa hiyo nataka kuanzia leo umpende, umthamini, umpe kila anachokitaka. Na hicho umenielewa kijana?
Sasa kama malaika.
Masonja on the mic, Sharo UPWIRU. Leo nakufunza mbinu, sitaki uharibikie. Sharo UPWIRU, mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini.
Ondoka, nimekwambia ondoka.
Tuyaongee.
Uongee na nani? Ondoka kwangu.
Sasa tuyaongee mama, unaniaibisha.
Niongee na nini? Ondoka. Fanya haraka ondoka. Uenda kwa mimi sikupendi, sikutaki. Yaani nimesahau viatu, sijui nirudie. Sasa mimi nagombana na mume wako kwa sababu yako. Fanya haraka.
Sasa tuyaongee mama, tuyaongee.
Toa kiatu yako leo kununulia, fanya haraka. Changamka, ondoka. Ondoka, fanya haraka, fanya haraka.
Sawa, natoa basi, unaniaibisha sauti ndogo basi.
Nakuaibisha na nini? Unachomfanyia kizuri nimewachana mume wangu kwa ajili yako, afu unaleta upumbavu. Haya, ondoka njia hiyo.
Sasa tuyaongee mama. Sina pa kwenda, tuyaongee, sina pa kwenda.
Ondoka, niongee na wewe nini? Ondoka. Uenda utajua mwenyewe nenda kasina.
Nitaenda wapi sasa hivi?
Ondoka, nimekwambia ondoka.
Nisamee, nisamee.
Nyanyuka, ondoka.
Bila kusalimia kuna nini wanne nje watu unakuja unaingiza na huko. Kwenda ondoka.
Samehe.
Wewe ondoka! Ondoka. Sijui nifanye nimefukuza mume wangu kwa ajili yako hapa unakuja unaletea ujinga.
Mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini, ana tamaa, moyo wake unawaka, anatafuta penzi hadi anajisahau kabisa. Leo kakutana nami, Mason mwenye akili, nikamsema bro, tulia kwanza kabla ya kuchanganyikiwa. Kila siku ukikimbiza mapenzi bila kujipanga, mwisho tajikuta umebeba mzigo.